Ayubu Hinjo, habari yako?
Alhamdulillah, niko vizuri kabisa.
Salama kabisa.
Salama salama.
Bwana, safari ya Ambweni JKT kilomita kadhaa tunazikata hapa.
Ya, ni kweli.
Mnyama Simba leo alikuwa na kibarua dhidi ya Greenland, timu ambayo ilionekana kama ni mechi haina uzito ama uwiano sawa na Simba, na Simba imefanikiwa kuibuka na ushindi. Kwako, kwa namna ambavyo umetazama mchezo, nataka kusikia kwako tathmini ya mchezo ulikuwa vipi?
Ya, mechi ilikuwa nzuri nafikiri kutokana na Greenland kucheza vile ambavyo wengi hawakutarajia. Walitegemea mechi inaweza kuwa tofauti, mabao mengi, 5 hivi 6 na kuendelea, lakini timu ambayo ilionekana kuwa compact kwa style aina yake, ukitoa makosa ambayo Simba waliyafanya kwa kushindwa kutumia baadhi ya nafasi, lakini utasifu namna ambavyo wapinzani walicheza. Greenland ni timu kutoka Bukoba, timu ambayo ni washindi wa mkoa. Kwa hiyo daraja ukiwaweka kwenye mzani mmoja mambo yanakuwa tofauti na Simba, lakini namna ambavyo waliweza ku maintain mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, unaweza kusema ilikuwa ni timu ambayo ilistahimili vishindo vya Simba uwanjani.
Kwa namna ambavyo Simba ilikuwa ikicheza, kuna namna timu imepata ushindi lakini mashabiki hawana furaha. Pengine hili tokana na aina ya kikosi ambacho kilianzishwa kwa upande wa Simba.
No, nafikiri matarajio kuna vitu viwili, kuna matarajio afu kuna uhalisia.
Ilikuwa
Unachokitarajia inaweza kisiwe vile ambavyo ulitaka. Kwa hiyo umetokea uhalisia. Simba ameshinda mabao matatu. Kikubwa ni kwamba akapata nafasi ya kuvuka. Hizi ni mechi ambazo zinaitwa Giant Killers. Yaani timu kama hizi ni timu ambazo zinaua magiant. Tumeshashuhudia sana Simba ishawahi kufungwa na Mashujaa, Mashujaa ikiwa daraja la pili kama sikosei au la tatu wakati ule miaka mingi iliyopita. Simba ishawahi kufungwa na Green Warriors, KMC pale, timu ambayo ilikuwa daraja la kwanza ama la pili wakati ule. Tumeshashuhudia matokeo mengi ya ajabu kutoka kwenye ligi zilizoendelea huko. Msimu huu United ikafungwa na Grimps, timu ya daraja la tatu, daraja la pili sijui kutoka England kule, katolewa kwenye Carabao. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi hawakutarajia, na matarajio ya mashabiki ni kuona timu yao inashinda mabao mengi ili kuendelea kutamba, kuendelea kuwa na confidence kuelekea kwenye michezo ijayo ya ligi kuu na michuano mingine. Kwa hiyo ushindi waliopata, ushindi shawishi kwamba wametoka kwenye hatua 64 kwenda kwenye hatua 32. Lakini mashabiki walichokitaka pengine si hiki ambacho kimetokea uwanjani. Yes.
Elie Mpanzu anaonekana bado mashabiki wa Simba pengine hawaoni kile ambacho wamekuwa wakikiona ama walizoea kukiona kutoka kwa Elie Mpanzu. Kwa namna ambavyo unamtazama Mpanzu, ni kitu gani hasa pengine kwa jicho lako unahisi kina msiba?
Tumesikia alikuwa na matatizo ambayo yanawezekana yamevuruga kidogo aina yake ya uchezaji na kuvuruga utulivu wake ambao alikuwa nao hapo mwanzo. Kubwa zaidi nafikiri Simba wamepata wachezaji ambao wanaweza kufanya kile ambacho Mpanzu alikuwa anafanya kwenye msimu uliopita ama kufanya zaidi ya pale ambapo Mpanzu alifanya. Wakati mwingine kocha anahitaji kuwa na wachezaji zaidi ya watatu wanne ambao wanacheza kwenye nafasi moja ili wakupe ushindani mzuri kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa huenda kwa Steve Barker anaendelea kuona kila kitu kutoka kwa wachezaji wake kutoka kwenye training grounds na kwenda kutoa nafasi kwa wale ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo huenda ikawa chance ya Elie kupull his socks kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa chaguo la kwanza, anaendelea kuwa sehemu ya wachezaji ambao wanazungumzwa kwa wakati wote. Sasa hivi Simba inaweza ikacheza wakamaliza mechi mashabiki wasimulizie Mpanzu. Kwa hiyo huenda kisaikolojia namna ambavyo matatizo yaliyotokea yamevuruga ule utulivu wake wa wakati wote na kumfanya kuwa nje ya key ambayo amezoeleka siku zote.
Huenda ikawa ni mechi ambayo hatuitazamii kutoa taswira kuelekea katika mchezo wa dabi. Mnyama Simba na mechi takriban mbili kuelekea mchezo huo. Kwa namna ambavyo Simba umekuwa ukitizama ukiachana na mchezo huu, mchezo ya ligi ya mabingwa ya hapa nyuma kidogo, unaiona Simba kubadilika na huenda wakawapa mashabiki wao kitu cha tofauti katika mchezo wa dabi unaofuata?
Nafikiri wapo na kocha mpya Steve Barker, ukijaribu kucount mechi 10 hazijafika kwa upande wangu, nafikiri mechi 10 za kimashindano hazijafika. Ni kocha ambaye bado anaendelea kutafuta kitu gani ambacho anakihitaji, lakini positivity huenda ikawa ni kupata matokeo mazuri kwenye mechi ambazo amecheza za ligi kuu, ukitoa zile za ligi ya mabingwa Afrika. Na huenda positivity nyingine ni kuona wachezaji wake wana perform kwa kiwango kikubwa na wana improve Kutoka pale ambapo walikuwa kusogea kwa hatua kadhaa. Kwa kutoka mchezo huu kuelekea dhidi ya Tanzania Prisons tarehe 22, tarehe 25 watacheza na Dodoma Jiji pale pale kabla ya mechi kubwa zaidi ya nchi. Kwa hiyo huenda kocha akahitaji kuona timu yake inakusanya point 6 za ligi. Wakati mwingine ushindi unarejesha confidence ndani ya timu, kwa sababu mechi ya tarehe 1 ni mechi ya hamasa. Yani inawezekana hata kocha uongozi wasipotumia nguvu kubwa, mchezaji mwenyewe anahamasika, yani kwamba ni mechi ambayo utataka kuonesha kitu gani ambacho uko nacho, kuliko kuwaza mechi ya mbali alafu unakwenda kudondosha points kwenye mechi ambazo unatakiwa uzipambanie hizo points kuendelea kukata gap ambalo lipo baina yenu. Kwa hiyo to me nafikiri ni wakati sahihi wa Steve Barker kuona namna gani anaziendea hizo mechi mbili kabla ya hiyo ambayo umeniuliza.
Lakini unaitazama Simba kwenda kumfunga Young Africans kwa namna ambavyo statistics zake zinavyosoma.
Games zinabadilika, mechi inabadilika, namna gani ambavyo una approach na namna gani ambavyo una kwenda kufanya. Ki record tumeshuhudia Simba kapoteza michezo 7 ya hapa karibuni ya dabi,
Sita.
6, yes, 6 ya karibuni, lakini ukienda kutazama kwenye michezo ile kuna performance ambayo kaionyesha performance kubwa, ila matokeo hayakuwa upande wake. Pengine watajaribu kuona wana top kile kiwango ambacho walikionyesha pengine kwenye ngao ya jamii. Moja ya mechi bora sana ambayo Simba walicheza mpaka wanakuja kuruhusu bao. Ukirudi nyuma kuna mechi ambazo mashabiki na viongozi walilalamika namna gani maamuzi ya waamuzi yalishindwa kuwa favor. Kwa unakuja unagundua kwamba kwenye hizi mechi 6 ambazo kapoteza, huenda kama kungekuwa na balance huenda kusingetokea matokeo haya. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo wa Machi 1 kwa upande wangu, confidence yao itaendelea kujengwa kama watashinda michezo ya hapa karibuni. Yes.
Tuangalie Simba, lakini pia vile.